Karibu, na katika somo la leo nataka nikuelekeze na nikufundishe namna gani ya kuweza kutengeneza silage, kwa sababu silage imekuja kuwa kama mbadala, kwa sababu tunafahamu kuna uhaba wa malisho kwa mifugo kama vile ng'ombe, mbuzi na kadhalika. Kwa hiyo silage ni moja kati ya mbadala ya chakula. Sasa kwa kuanza, kwanza tufahamu silage ni kitu gani. Tunapozungumzia silage, ni aina ya chakula ambayo baada ya kuvuna yale malisho, inaweza ikawa ni mahindi, inaweza ikawa ni mtama au malisho yote, inaweza ikawa ni napier grass au malisho yote yale. Baada ya kuyavuna, haya malisho huwa yanakuwa processed au yanakuwa fermented, kuvundikwa kwa hatua, kwa process maalum, na haya malisho yanalishwa, wanapewa mifugo pale unapokuwa kuna uhaba wa chakula. Na maana hapa nazungumzia kipindi cha kiangazi. Na kwa sasa wafugaji wengi wa ng'ombe wa maziwa wanatumia silage kama chakula kikuu, ambapo wanawalisha ng'ombe wao, lakini kwa kuchanganya na virutubisho vingine kama josela kwa ajili ya kuweza kuongeza uwezo wa ng'ombe wake kutoa maziwa. Na wafugaji wengi waliofanya hivi wamefanikiwa na wameongeza tija katika ufugaji wao. Sasa faida za kutumia silage ni zipi? Kwanza, unapotumia silage unapunguza gharama. Namaanisha gharama zipi? Unapunguza gharama za kuweza kutafuta nyasi, lakini pia gharama za kuwalipa wakata nyasi. Unapunguza pia kero za hapa na pale, lakini pia unapunguza usumbufu hapa na pale, kwa sababu wakata nyasi wengi sasa hivi ni wasumbufu sana. Lakini pia hata tunafahamu kwamba uhaba wa nyasi sasa hivi ni mkubwa, maeneo mengi yanaendelea, kwa hiyo hata nyasi zinazidi kupungua. Lakini pia inakusaidia pia kukuhakikishia chakula kwa mwaka mzima. Ina maana mtu anapokuwa anatengeneza hii chakula cha silage, kwanza anakuwa na uhakika wa mwaka mzima, hata kuwe kuna shida ya majani, kwa sababu unaweza ukawalisha ng'ombe wako chakula kingine au ukawalisha nyasi kama kuna uwezekano ukawalisha nyasi, lakini pia pale tunapokuwa kuna uhaba wa majani, basi unaweza ukatumia silage yako. Kwa hiyo inakuhakikishia wewe uhakika wa chakula mwaka mzima, hata kuwe kuna uhaba wa nyasi kiasi gani. Lakini kitu kingine pia kinaongeza ufanisi, kwa sababu kama nilivyosema, silage ni chakula ambacho kinakuwa kimetengenezwa maalum, na kikawaida huwa kina high concentrate ya, I mean, huwa kina kiasi kingi cha energy, na kinapokuwa na kiasi kingi cha energy pia kwanza na kulingana na jinsi ilivyotengenezwa pia inampa appetite ng'ombe wako kuweza kula chakula, na anapozidi kula basi anaweza kupata virutubisho vingi au anaweza akawa na energy nyingi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine inaongeza pia uwezo au uzalishaji katika banda lako. Sasa ili uweze kutengeneza silage, kwanza unahitaji uwe na nini? Kwa sababu kila kitu kinachotengenezwa lazima kuwe kuna malighafi, lakini pia kuna vifaa. Kwanza, kitu cha kwanza ni lazima uwe na mashine ya kuweza kukatia hiyo silage, kwa sababu ni ngumu sana kuweza kukata kwa mikono au kwa namna yoyote. Lakini wengine pia kwa mazingira magumu huwa wanatumia hata panga au namna nyingine ambayo wanakata. Lakini ili kuongeza ufanisi na kuweza kufanya kazi kwa ufasaha zaidi, ni vyema kuwa na mashine yako. Kwa hiyo kama unahitaji mashine, basi hapo chini pia kuna mawasiliano yetu, basi unaweza ukatutafuta, sisi tutakusaidia kuweza kupata mashine. Lakini kitu kingine pia ni lazima uwe na green folders, au tunaposema hivyo tunamaanisha pastures, au tunasema malisho, namaanisha malisho. Na maana hapa tunaweza tukazungumzia yawe ni mahindi. Watu wanakuza mahindi. Kama mtu una eneo lako la wazi unaweza ukakuza mahindi, yakifikia umri fulani basi ukayakata ukaweza kutengeneza silage. Lakini wengine pia wanatumia napier grass. Napier grass ni maalum kwa ajili ya kutengeneza hizo silage. Lakini pia wengine wanatumia mtama na vitu tofauti tofauti. Msingi tu ni kuzingatia malisho ambayo yanapatikana kwa urahisi katika eneo lako. Lakini kitu kingine pia lazima uwe na storage au sehemu ya kutunzia, kwa sababu tunafahamu silage inatengenezwa katika kitu ambacho inatengenezwa kwa kuvundika. Kwa hiyo ni lazima